Wakati Raila alikuwa anapigana na Moi, wewe mama yako hakuwa ametongozwa. Sasa hii umeenda kwa ofisi Raila na kurusha mawe. Shame on you. Hatutaenda kwa CCTV. Wacha tukuachie Raila Amolo Odinga deal na wewe kivyake. Point number 2. Nimesikia kesho kuna maandamano. Hiyo maandamano nawaambia muandamane mpaka kwa nyumba yangu. Ugali yangu ndio msiangushe. Kwa sababu gani? Hakuna maandamano Kenya. Sijawahi enda maandamano yenye watu wanaongea terere. Hii ndio maandamano ya kwanza yenye watu wanaongea terere. Sijui nia yenu ni gani. Na mimi niliwaambia hakuna haja ya kutoa Ruto Gachagua aingie. Hiyo ni kama kuruka makojo unakanyaga mafi.
Wanaenda wote.
Mimi nataka kusema hivi. Gen Z walisema wana kiongozi. Mimi niko na kiongozi ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga hajaniambia niende maandamano. Hao wenye wanaenda maandamano wanaenda juu ya nini? William Samoei Ruto, wacha kusema Wakenya wakusamee. Wacha Wakenya wakuje maandamano. Tunataka Kenya ikuwe na vita mingi. Ndio sisi pia tuende kwa hizi country za nje, tuende kama wakimbizi, tuuze kahawa huko nje. Kama Wakongo wanakuja Kenya na ndege wanauza kahawa hapa Jacaranda, mbona mimi nisipande ndege niende niuze kahawa France? Gen Z, pigeni, pigeni maandamano. Tunataka Ruto aseme Kenya maandamano imekuwa mingi, kwa hivyo Wakenya waanze kuenda kwa country za nje kama wakimbizi. Mimi pia niende niuze nini kahawa Canada, niende ni hawk mwiko Germany. Umejua Wakongo kuna kazi wanafanya hapa Kenya. Kazi ya Wakongo ni kuuza protector ya simu, na yeye mwenyewe ana simu, na kuuza kahawa na mandazi. Hiyo kazi hata sisi tunataka. Hiyo kazi hata sisi tunataka. Hiyo kazi hata sisi tunataka tuende tufanye huko Canada. Kwa hivyo nataka kusema hivi, Mr. William Samoei Ruto, kama hii maandamano ingekuwa ni ya kutoa Rigathi Gachagua, mtuambie kesho sisi wote tutoke. Lakini kama ni ya kutoa William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua aingie, mimi maandamano moja ndio nimebaki nayo Kenya. Maandamano ya kusema Ruto atoke, Raila aingie. Lakini kama si Ruto anatoka, Raila aingie, wacha hiyo maandamano ikae. Maandamano ya raundi imekuwa maandamano mbaya sijawahi ona. Maandamano yenye watu wamebeba mpaka mukimo kwa bango wanaenda maandamano. Wakikuyu si watu wa maandamano. Mimi nimejua Wakikuyu hiyo miaka yote. Watu wanaenda maandamano au wanasumbuana na kanjo tao. Watu wakienda maandamano wako na fimbo ya jembe tao, ati business community. Wanapiga watu wenye wameenda maandamano. Sijui nini mbaya raundi hii. Na Gachagua amewatengenezea bei ya kahawa, ametengeneza bei ya maziwa yenye Uhuru Kenyatta aliharibu. Ameuza kondoo za Uhuru Kenyatta kawagawia pesa. Sijui nini wakuu wameona saa hii wanaenda na mukimu kwa maandamano. My friend, nataka niambie Wakikuyu, kuanzia kesho no maandamano. Sisi kama business community hatutaki maandamano. Mnatuharibia biashara. Hizo ofisi kubwa kubwa Wajaluo ndio wamezoea kuandikwa kwa kazi. Umejua Wajaluo ni watu wengine wazuri sana. Mjaluo hataki biashara. Sisi ni business oriented. Ukiuliza Mjaluo, wewe vision yako ya 2023 ni gani? Mjaluo anakuambia mimi 2023 nataka ninunue V8. Na sasa hiyo hana kazi, anaongelesha microphone Jacaranda. Lakini ukimuuliza kitu anataka kufanya kwa maisha ni vitu kubwa kubwa. Sisi kazi najua ni kuamka asubuhi na file, kuoga, kupiga rangi, kiatu rangi na kuenda tao na 20 bob. Ukikosa kazi unaenda Jeevanjee kupiga siasa. Ikifika jioni unapanda gari unarudi tao nyumbani. Sisi Kenya tuko na kazi ya kutafuta kazi. Kwa hivyo tunaambia William Samoei Ruto, fukuza Wakikuyu wote wenye waliwacha shule standard 7 wakaenda wakachukua certificate nini referral. Andika Wajaluo. Andika Wajaluo. Wajaluo ndio wamesoma. Mimi nilishangaa kama madaktari wote wenye hata wanapima wenye waliuliwa Kware, Mtu mwenye aliuliwa Shakahola 10 years ago, Mjaluo anachukua mifupa yake anapima mpaka aseme huyu mtu aliuliwa tarehe fulani, huyu mtu alinyongwa, huyu mtu mwenye alimuua ni mtu fulani. Ati sasa mkubwa ya huyu mtu, mkubwa ya huyu daktari ni Nakhumicha. A standard 4 dropout. Ati mkubwa ya huyu daktari mwenye akipea jina yake hajui kuandika jina yake. My friend, nataka niambie wa Kenya, hii serikali ya William Samoei Ruto juzi venye ashafukuza maministers wote, nataka kutoka juu mpaka chini nione Odhiambo, Oduor, Ouma, Ouko, Omolo.
Ken.
Ken hapana. Ken Kenya, William Samoei Ruto, ukishatengeneza serikali yako, kitu moja nataka unifanyie favor. Kenya wenye wanaitwa Ken ni wachache. Weka security, our life it is in danger. Kwa sababu gani? Tuko na Ken 6 peke yake Kenya. Ukiua mmoja tumebaki Ken 5. Tuko na Ken Lusaka, Kenneth Matiba, na tulikuwa na Peter Kenneth, na tuko na Ken wa Maria, na mimi peke yangu. Na Ken wote ni tajiri, mimi peke yangu ni Ken maskini. William Samoei Ruto, wekea ma Ken security. Ken wako wachache Kenya. Peter Kenneth, Ken wa Maria, Ken Lusaka na Ken yangu mimi. Tuko wachache. Na mimi nataka niambie Wakamba, nisipate Mkamba kwa maandamano. Wakamba wote wako na kazi Kenya. Wakamba wote wako na kazi Kenya. Wakamba wote ni wasanii. Bora ujue salamu, wewe ni msanii. Na ujue mlolongo bezi ya jaba. Bora tu unaweza sema, umejua Mkamba naimba dakika moja, dakika zingine. Ken umetuko salamu akiwa mbele mlolongo. Bora tu unajua salamu, wewe ni msanii. Mkamba nisikupate kwa maandamano. Hii Kenya wenye wanaimba ngoma mzuri ni Wajaluo. Na ndio kwa maana Wajaluo wameenda mpaka nje, hakuna kanda haina Mjaluo. Sasa hii hatupande ndege hapo uende jamani. Sema tu Omera na Diuru, lazima usikie mtu mmoja ya kujibu. Ber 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 ainya. Hamu toke hapo uende France useme aterere, utasikia nekwe mno anauza cabbage hapo. Sasa hii hatutoke hapo uende France na useme aterere, ukiona tu Probox imefunguliwa hivi waru imejaa ndani, huyo ni Kikuyu, enda tu hapo Terere niwekee ya 50. Lakini hapa Kenya kuna kabila zingine hata huwezi hesabu Kenya. Hatutoke nyumbani ushago, ukuje hapa Nairobi uongee Kikuria. Kuna Mkuria Nairobi, kuna Mkalenjin Nairobi. Mkalenjin kwanza hata kitoka huko unamjua kama na plate ya gari, meno iko hivi, unamjua akiwa anatokea huko. My friend, nataka niambie wa Kenya, saa hii shida ni mingi, pesa kuna Kenya, lakini wanasema dawa ya moto ni moto. Kama una pesa unalala njaa, unalala nje, jiongeze shida ndiyo akili yako ifanye kazi. Oa bibi. Ukiwa na bibi moja na bado unalala njaa, oa mwingine. Kwa sababu gani? Maisha ufai kuapproach maisha na stress. Oa mabibi wengi. Nikimalizia nasema hivi. Mimi kama bunge Prime Minister, TikTok ni kampuni yangu na mimi ndio mkubwa pale.
Wewe na nyako.
Naandika vijana kazi, nyako hapana, nyakana nyishanga watu kinembe. Mimi mwenye najua pale kwa TikTok ni watu wawili peke yake. Chelin Ruto,
Pastor Ng'ang'a.
Pastor Ng'ang'a, wewe ndio pastor muongo Kenya mzima.
We, usitusi pastor wangu We Ken.
Mimi sijawahi ona pastor mwenye tumbo imeanguka. Sijawahi ona pastor mwenye tumbo inaanguka.
Huyu ni pastor wangu bwana.
Kama tumbo, oh, Ng'ang'a na Kanyari. Huyu mwenye anapiga gitari ndio Ng'ang'a.
Ng'ang'a ni mzuri.
Pastor muongo.
Ng'ang'a ni mzuri.
Nataka niambie wa Kenya, pastor wa ukweli hapa Kenya ni mmoja, Ezekiel. Na ndio kwa maana amekonda. Juu anafunga sana. Huyo ndio mtu anaongea na Mungu live live.
Inafaa kuwe pope.
Wewe unaona huyu anafaa kuwa pope. Wachana na huyu mwenye anaitwa Kanyari. Tumbo inataka kurarua nguo. Huyo mtu anafunga saa ngapi?
Mwenye anafunga anafaa kukonda, si kunaona kama Kanyari. Kwa hivyo mimi nataka niambie Kanyari, wewe wachana mambo ya upasta, kuja hapa Jacaranda tupige TikTok na wewe. Na huyo pasta mwenye tunasema ni mkora, huyo ndio pasta muongo number 1. Kwa kanisa zako ukienda, badala weke paybill, yeye ameweka pochi la biashara. Huwezi reverse sadaka yake. My friend, tunakuona. Hizo kanisa zako jenga tu Mount Kenya, danganya Wakikuyu wako huko wakutumia nini sadaka. Huku Nyanza, sisi sahii Wajaluo tunataka kuwa wajanja. Hakuna sadaka ya kutoa pesa. Wewe ukitaka kupeana sadaka, kata ndizi pelekea pasta. Kama unataka kukula arudishe. Hii mambo ya sadaka, ati ikifika saa ya pasta, ati changeni pesa nunulie pasta gari. Ikifika ikwangu, pasta ananiombea nipate gari. Mungu atanitolea gari mbinguni. My friend, mapasta nyinyi. Pastor Ezekiel, kuja Jacaranda utuletee nyota ya bibi. Vijana walioa wakati wa Ezekiel. Sasa pa Ezekiel nyota yako imeweza Jacaranda, mabibi wameenda. Rudi uturudishie nyota. Na raundi ukituletea nyota, mimi niletee tu nyota ya bibi, nataka kuoa bibi Kiwete. Bibi Kiwete ndiye hawezi kunisumbua. Nikimweka kwa nyumba, nikienda job, nikirudi nampata pale. Sitaki bibi mwenye amepaka makeup, mwenye nikitoka nikimpigia simu nasikia ako kwa gari. Ati babe uko wapi? Ati niko kwa, unaenda wapi? Kwa ndugu yangu. Na hana ndugu, amezaliwa peke yake. My friend, nataka kuambia William Ruto kitu moja nikimalizia. William Samoei Ruto, sijawahi ona president mzuri kama wewe hii Kenya. Kukubali kufanya na ile.